Wa changarawe katika kaunti ya West Pokot wameitaka serikali kuweka sera mwafaka itakayotumika katika uuzaji wa changarawe katika kuepuka kulaghaiwa na matapeli. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya mazingira duniani, washikadau hao wamesikitikia hatua ya watu binafsi wanaovuna changarawe hiyo eneo hilo kwa bei ya mkia wa mbuzi, kisha baadaye kuiuza kwa bei ya juu zaidi, huku wenyeji wakikosa la kufanya.
Kama tulivyotaja ni kwamba shughuli hii inafanyika kote kote ulimwenguni na taifa la Saudia ndilo linaandaa shughuli hii kwa ulimwengu kwa ujumla, na pia hapa nchini kaunti zote zinahusika kikamilifu, lakini Pokot Magharibi shughuli hii inafanyika.
Omba wale washikadau wote ambao wanahusika kwa masuala ya environment tuweze kushirikiana nao ili tuweze kutengeneza mswada ambao utaleta suluhu kwa maneno ya sand mining katika hili maeneo ili tuweze kukuwa na awe tunaweza changamsha jamii ili iweze kupata at least some savings kutoka kwa sustainable soil sand harvesting kuwekeza katika mazingira yetu.
Basi kwa majina naitwa Thomas Lokoriongor. Natoka upande wa Pokot South. Tumeunda sheria na tunaomba county government watusaidie pia ili ifike pande upande wa Kacheliba. Sababu pia tunataka tufundishe pia kama wenyeji mahali pale, wenyeji wa Kacheliba waunde vikundi na wachunge mtoni wao na kuunda kama vikundi, ili the moment wanauza mchanga kwa malori wanapata pesa mzuri. Sababu mahali pale tulitembea mpaka mahali pale mahali naitwa Eldoret. Tunauza mali hapa shilingi 4,000 na mahali pale wanaenda kuuza 60,000.
Na mtazamaji, na kufikia hapo tunachukua mapumziko mafupi ya matukio ya TV47 awamu ya saa 7, lakini usiondoke hapo ulipo, maana nitakuwa nikirejea na mengi zaidi ikiwemo taarifa za michezo.